Bila shaka haujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani tuweze kutumia dakika 30 kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri kimichezo. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango. Kamati ya uchaguzi ya Yanga chini ya mwenyekiti wake Malangwe Mchungahela imetangaza mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa matawi ya wanachama wa klabu hiyo nchi nzima kwa mfumo wa katiba mpya, ikiwa ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa taifa. Mchungahela ametaja nafasi za viongozi wanaopaswa kuchaguliwa katika ngazi ya matawi pamoja na sifa stahiki kwa wagombea.
Sasa kuna mabadiliko kidogo kwenye mfumo wa kupiga kura kwenye mkutano mkuu pale tunapotaka kwenda kuchagua rais, makamu wa rais na wajumbe. Zamani tulikuwa tunakuja wanachama wote wanapiga kura, tunaondoka. Yaani anayetaka anakuja, si wote walikuwa wakihudhuria, wanapiga wanaondoka. Lakini sasa tumebadilisha mfumo. Utaanza uchaguzi wa matawi. Kwenye matawi kule kuna nafasi ambazo watu watazigombea. Nafasi zenyewe zifuatazo: tutachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wanne. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba ibara ya 62 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya Yanga. Alafu ibara ya 17 ya Yanga inasema kutoka kwenye tawi sasa atakuja mwenyekiti, katibu, mweka hazina wa tawi na wajumbe wawili, mmoja wapo akiwa mwanamke kama yupo. Watakuja kupiga kura ya kuchagua viongozi wa juu wa klabu. Kwa hiyo lazima sasa tuanze na uchaguzi wa matawi, alafu tunakuja kwenye uchaguzi wa taifa. Hivyo basi kamati imekaa na ikaandaa utaratibu sasa wa uchaguzi wa matawi, na hivi leo tunatangaza rasmi kwamba matawi tumeandalia mwongozo wa uchaguzi ambao nyinyi mtauona, lakini anatakiwa kuanza uchaguzi wake. Matawi ambayo yamecomply yatapata certificate hivi vyeti, yataanza tarehe 18 Machi, waanze kufanya uchaguzi wao mpaka mwisho wa mwezi wa Aprili. Wanatakiwa wameshamaliza. Baada ya hapo tutakuwa tunasubiri mchakato wa kwenda juu, wa kwenda kwenye mkutano mkuu tuchague rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Kwa hiyo sifa za matawi, katiba inasema kila tawi lazima liwe na wanachama at least 100. Mkishakuwa wanachama 100, sasa nyinyi mnapata cheti kutoka Yanga, mnatambulika kama hili ni tawi. Kama hamjafika 100, basi muhimizane mfike. Mkiona hamfiki, basi kuna matawi yale ambayo yatakuwa hayajitimiza hiyo vigezo, yanaweza yakaungana. Yanaweza yakaungana likawa tawi moja. Mnavunja tawi moja, yani mawili mnaweka linakuwa moja, mnafika 100, mna comply, mnapata cheti, mnaendelea. Na wala wasisite kufanya hivyo. Yanga ni moja. Kwa hiyo ndio hivyo, na nafasi nimeshazitangaza tayari. Sifa za wagombea ni za kawaida tu kwenye matawi, kwamba unatakiwa kuwa mwanachama wa Yanga, Mtanzania, unajua kusoma na kuandika, una uzoefu katika mambo ya uongozi wa mpira wa miaka 2.
Hatimaye mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele leo amekabidhiwa zawadi yake ya ng'ombe aliyoahidiwa na shabiki wa klabu hiyo Mauya Kanduru baada ya kufunga goli katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa Februari 23 mwaka huu dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Turiani, Morogoro. Shabiki huyo wa Yanga pia ameleta mbuzi mmoja kwa ajili ya rais na mkurugenzi wa kampuni ya GSM Ghalib Saidi Mohamed, ikiwa ni pole ya kufiwa na baba yake mzazi Saidi Mohamed siku za hivi karibuni. Baada ya kupokea zawadi ya ng'ombe, Fiston Mayele amemshukuru shabiki huyo kwa upendo wake mkubwa.
Kwanza nasikia furaha kwa sababu ni zawadi alisema atanipa, leo anaileta, nashika furaha kubwa. Kwanza nampigia yeye asante kwa sababu ni mwanachama, alisema ataleta, anaileta. Kwetu kama sisi wachezaji ni furaha, Nitatupa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri. Wanayanga ni watu wa upendo, wanapenda timu yao na wachezaji wao. Kwa hiyo hapa natokea kusema na kama sisi wachezaji itatupa nguvu, kama mimi peke yangu inanipa tena nguvu ya kuendelea kutetema, endelea na kupambana kwa sababu tuna malengo mengi kwa msimu huu kwenye timu yetu. Hata kama mimi kama mchezaji, kama mshambuliaji wa Yanga, taendelea kupambana njoo kufanya vizuri na Mungu atasaidia na aweze kuchukua kiatu.
Naye ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli na shabiki wa klabu hiyo Mauya Kanduru ambaye amempa Mayele zawadi ya ng'ombe wamezungumzia tukio hilo la kihistoria.
Tukio hili lilianzia katika mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar kule Turiani, kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, ambapo ndugu yetu aliahidi kumpatia ng'ombe striker wetu super striker Fiston Mayele, ambaye ameleta staili ya kutetema, staili ya kutazama saa kwa kugonga mkono wa kushoto ambayo tunaamini imeshika nchi nzima. Kwa hiyo ndugu yetu amekamilisha ahadi yake ya kuleta ng'ombe, lakini pia ameleta mbuzi kwa ajili ya kutoa pole kwa mfadhili na mdhamini wetu, rais wa makampuni ya GSM Bwana Ghalib Said Mohamed. Mbuzi ambaye tumempokea hapa pia tutamwasilisha kwa Bwana Ghalib pindi atakapokuwa amerejea. Kwa hiyo ng'ombe ndio huyo ambaye mnamuona. Kwa hiyo sasa hivi nimkaribishe Bwana Masai kwanza azungumze kwa kifupi, Bwana Mauya azungumze kwa kifupi.
Hii ahadi nilitoa Mtibwa kule Manungu na jana nimemsafirisha huyo ng'ombe, nimefika hapa saa 8 ya usiku na leo nimeweza kuikabidhi kwa rafiki yangu Mayele, na pia nimetangulizana na mke wangu pia kwa ajili ya kumpa pole GSM, na tumeshakabidhi huyo mbuzi. Naipenda Yanga na mimi ni mwanachama wa Yanga halisi. Tutazidi kushirikiana kwa lolote. Zawadi hii haitaishia hapa, akizidi kuchapia naongeza.
Baada ya kuichapa bao 1-0 RS Berkane ya Morocco katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Simba imeanika mikakati yake kuelekea mchezo ujao wa michuano hiyo dhidi ya Asec Mimosas ya Ivory Coast utakaochezwa nchini Benin. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema nyota wao wamepewa mapumziko ya siku moja kabla ya kurejea kambini kuanza maandalizi makali ya kuelekea kule Benin.
Wachezaji wetu walifanya jitihada kubwa, juhudi kubwa, walipambana kwa machozi, jasho na damu, walitoa nguvu zao zote, walipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inavuna alama tatu kwa Benjamin Mkapa. Walipambana kuhakikisha kwamba heshima ya Tanzania inaandikwa kwa Benjamin Mkapa. Walipambana kuhakikisha ya kwamba heshima ya mpira wa Tanzania inaandikwa barani Afrika, na yote yakawezekana, tukavuna alama tatu. Niseme tu kwamba wachezaji wetu hawa wa kikosi hiki wanastahili heshima, wanastahili majina yao kuandikwa kwenye kumbukumbu za klabu ya Simba kwa mema ambayo wanatufanyia. Niseme tusema asante sana nyota wetu, hakika mmetuheshimisha. Ya jana yamemalizika. Mara baada ya mchezo wa jana, nyota wetu wote wamepewa mapumziko mafupi ya kwenda kupumzika nyumbani, kwenda kupumzika na familia zao, kwenda kurelax. Wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri, kwa lazima wakajiachie. Wanasema kazi na dawa. Kwa hiyo jana ilikuwa kazi, leo ilikuwa ni dawa, wanakula maisha. Baada hapo sasa watarejea rasmi kambini, ambayo itakuwa ni kujiandaa na mechi yetu ya marudiano dhidi ya Asec Mimosas tarehe 20 kule Benin, na itakuwa kurejea mazoezi kidogo, na baada hapo itakuwa ni safari ya kuelekea Benin.
Ni meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally. Tukisalia katika klabu hiyo, mchezaji wa zamani wa Simba na Taifa Stars ambaye sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni yani beach soka, Boniface Pawasa ametoa tathmini yake ya kiufundi kuhusu mchezo wa jana wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba na RS Berkane ya kutoka kule Morocco.
Ulikuwa wa kiufundi sana. Ukiuangalia mchezo ulikuwa wa kiufundi kwa maana Walimu wote walikuwa na game approach ambayo kila mmoja alikuwa anatengeneza mazingira ya kuweza kupata matokeo. Berkane wameingia kipindi cha kwanza wakiwa wanacheza compact ya 4-4-2, baadaye wanashusha mtu mmoja chini, wanakuwa watano katikati, wanne nyuma, wanamwacha mtu mmoja mbele, ikiwa ina maana taswira kwamba wameingia kwa kuweza kujilinda ili wasiweze kufungwa magoli, lakini mission yao ilikwenda hivyo. Baadaye Simba wananyanyuka, wanategua mtego na wanaweza kufanikiwa kupata goli ambalo limewapa matokeo kwenye mechi yote kwa ujumla. Lakini Simba kadhalika walikuwa katika game approach ya attacking the same way walivyoingia kwenye second half katika ile mechi ya kwao, ya mechi ya away waliocheza Morocco. Ndio nilichokiona kwa mwalimu alikiapply kile kile kitu, isipokuwa tu uwezeshaji wa kutengeneza muunganiko wa timu ndio ulibadilika. Tunamwona Kagere anakwenda kuanza mechi akiwa anafanya harassment, kuwanyima mabeki wa Berkane kuweza kuanzisha au kupanga mashambulizi. Anafanya harassment, anafanya pressing juu ili kuwafanya wale wa clear mipira ambayo inakuwa faida kwa Simba kwa sababu wana defense wazuri kwenye vichwa, defender ya kati wana wazuri kwa vichwani, lakini kwenye midfield ya katikati vile vile unaona mwalimu anaweka ufundi, anamsimamisha Kanuti kwa sababu ya height. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba kulikuwa kuna tofauti ya vimo kati ya wachezaji wa Berkane na wachezaji wa Simba. Hichi ndicho kitu ambacho mimi naweza kusema kilipelekea Simba kuweza kupoteza mchezo wa away kwa sababu hawakuwa wamefanya study view ya kina. Wale jamaa strong point ya Berkane ni mipira ya juu, na ndio naona kule walipata matokeo kwa sababu ya mipira ya kufa, lakini hali kadhalika jana unaweza kuangalia kwenye mipira ya kona na set pieces bado walikuwa wameendelea kuwa wako bora zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio strong point yao iliyokuwa na nafikiri wao pia walifanya study ya weakness ya Simba kwa sababu Simba magoli kama yale yamekuwa yakijirudia. Ukiangalia hata kwenye Champions League miaka miwili nyuma, mechi ya AFC Vita hapa, mechi ya Vita away, unaweza kuangalia Simba anafungwa magoli mengi ya set pieces. Kwa hiyo ni watu ambao wamefanya study tour ya kina kuikabili Simba. Lakini yote kwa yote niseme ni mchezo ambao umetoa taswira ya mguu mmoja kuweza kutangulia hatua ya robo finali. Nikizungumza generally group, bado hatuwezi kusema Simba ameshamaliza kazi. Siwezi kusema hicho kwa sababu Asec anapata matokeo jana, anasogea. Ukiangalia msimamo wao ni different ya point moja, 6 Berkane, 6 Asec, 7 Simba, kitu ambacho kama Simba hataweza kuweza kufanya vizuri kwenye mechi zake mbili zilizobakia ni kwamba dhahiri shairi anaweza akakosa nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo.
Na mashabiki wa Simba wameendelea kukoshwa na kiwango bora cha kiungo mshambuliaji wa timu yao Pape Ousmane Sakho ambaye jana alifunga goli la pekee dhidi ya RS Berkane na kuifanya Simba kuongoza kundi D katika kombe la shirikisho barani Afrika ikifikisha alama 7.
Kwa kweli yule Pape ni mzuri sana kwenye upande wa Simba, lakini sio mzoefu sana, lakini mimi kwa maelezo makubwa zaidi, lakini ni mchezaji mzuri sana ambaye ana uwezo na lile goli ni la uwezo binafsi.
Mchezaji mzuri sana na anajituma na anapenda aendelee kujituma zaidi zaidi ya hapo tena, kwa sababu goli la mara kwanza la tiktaka ilikuwa fresh kabisa safi. Goli la jana ama papasa watu kama wawili hivi akapiga shuti goli. Kwa kweli mimi namtakia kila la heri, aendelee kufanya juhudi zaidi ya hapo ili aweze kuleta manufaa katika klabu ya Simba.
Na kwa mpira anaoonyesha ndo tunaotaka sisi wana Simba, na tunamtakia kila mafanikio ya mpira, aendelee kuonyesha kiwango kile kile, kwa sababu hata magoli yake mpaka CAF wanayaposti kwenye mitandao kwamba ni magoli ya uhakika, anachokifanya kinaonekana na anamcheza mpira ule ule ambao tunautaka sisi, na anatukosha kulingana na mpira anaocheza yeye, mpaka sisi washabiki wa Simba tunafurahi na tunakuwa pamoja na yeye.
Yaani mimi alipoondoka Nixon kumpata Sakho sijasikitika. Sakho ana kiwango kizuri kama kile kilikuwa cha Nixon Chinga. Ubora wake, kutokuwa muoga, chenga zake, mashuti yake yanafanana kabisa na Nixon. Kwa hiyo mpaka sasa hivi najivunia kuwa na mtu anaitwa Othman Sakho.
Huyu Sakho nimembadilisha jina, ni Sadio Mane wa Tanzania, kwa sababu mchezo anaocheza anatukosha sana wana Simba. Yaani tunasema safari hii au wanaosema maneno maneno, basi tunataka kuwazima kabisa. Huyu Sakho mtu mbaya kabisa, anacheza kiwango kinaonekana, sisi tunafurahi kama mashabiki wa Simba.
Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV, kipindi hewani kikiwa ni Mshikemshike Viwanjani. Tupate wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Mimi ni Akida Mayele Sako Kilango. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni makala ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango. Idara ya michezo ya Azam Media hivi karibuni itazindua kipindi kipya cha Vitasa Nje ya Ulingo ambacho kitakuwa ni jukwaa la mabondia na wadau wa mchezo wa ngumi kujadili mambo mbalimbali pamoja na kupata habari mbalimbali zinazohusu mchezo wenyewe. Mabondia Mfaume Mfaume na Oscar Richard kwa upande wao wameeleza namna kipindi cha Vitasa Nje ya Ulingo kitakavyoweza kuwasaidia.
Kipindi kwa upande wangu naweza nikasema ni kipindi kitakuwa kizuri na itakuwa ni vizuri zaidi kama tunavyoona. Niliona mimi kwa sababu nafuatiliaga sana kwenye kisimbuzi cha Azam TV, naona kabisa kuna channel ni ya Liverpool tu, yani wanaonyesha mechi za zamani, mipira nini, marudio marudio. Kwa hiyo ni swala zuri, na mimi sio mimi tu, kutakuwa na mabondia wengi watakuja na hoja zao na mada mbalimbali. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kitakachokuwa kinajenga na kuwatengeneza wanamichezo na mabondia na watu wengine tofauti tofauti.
Itakuwa ni chachu kubwa sana kwa sababu kuna watu ambao tunaangalia kama kina Mfaume Mfaume, baadhi ya mabondia kina Twaha Kiduku, baadhi ya mabondia ambao wanakuja na chipukia watakuwa wanaangalia lifestyle, skills zao na tutapata mabondia wazuri. Kitawapushi sana mabondia katika kujitanua kwa sababu sasa hivi ngumi zipo kwenye masuala ya social media, yani watakuwa wanafuatiliwa sana na watu wataweza kuwajua Mfaume Mfaume nani, Twaha Kiduku nani, Dullah Mbabe nani. Tofauti na zamani unaweza kukuta bondia fulani afanya na mtu fulani, kwa hiyo itakuwa inamzungumzia bondia labda wiki hii itakuwa Mfaume Mfaume, itakuwa Mfaume Mfaume ana kipi, kafanya nini. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na litapush sana mabondia wengi Tanzania, chipkizi na vizazi na vizazi na vizazi yani.
Mashabiki wa ngumi mkoani Shinyanga wamesema wanaimani kwamba bondia Twaha Kiduku ataibuka na ushindi katika pambano lake dhidi ya Alex Kabangu kutoka DR Congo litakalofanyika Machi 26 mwaka huu huko mkoani Morogoro. Kasisi Costa ana taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
Na mtazamaji wa Azam Sports, kuelekea game ama mchezo wa masumbwi kati ya Mtanzania Twaha Kiduku dhidi ya Mkongo Alex Kabangu, nimefika katika mojawapo ya mabanda, lakini pia kuzungumza na mashabiki wa mchezo wa ngumi katika mkoa huu wa Shinyanga. Wanazungumziaje mchezo huo utakaopigwa Machi 26?
Mimi hapa ushindi nampa Twaha Kiduku kwa sababu yeye ana uzoefu wa muda mrefu, amempiga Dullah Mbabe, pia vile vile amempiga Shabani Kayembe. Sasa hapa ushindi lazima tu atachukua, hauwezi ukaenda kwa Mkongo. Ushindi lazima mwana Morogoro achukue.
Kwa Tanzania tuwe nyuma ya Twaha Kiduku kama Mtanzania mwenzetu, awe pale, tumuombee kwa dua njema, apambane na aweze kuchukua ushindi huo.
Najivunia kwanza nani mpambanaji wetu huyo, tunamkubali sana, namkubali sana huyo jembe huyo. Lazima tu atakaa tu yule nani Mkongomani lazima atakaa.
Sana uwezo wa kimataifa, ameshapiga watu wengi sana.
Hakika Kiduku ushindi ni wake.
Ndio.
Namkubali Kiduku.
Kwa lipi unamkubali Twaha Kiduku?
Uwezo anao wa ngumi na mapambano ni mengi aliyoshinda. Kwa hiyo ninamkubali. Pambano linaendelea kuwepo Tanzania kwetu hapa. Kiduku lazima achukue ushindi.
Bado tutazungumza na mashabiki hawa wa mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania, lakini ni hapa ni Shinyanga. Tuambie, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias Andrea Mlenga, ambayo nadhani ni mshabiki sana wa ngumi. Katika kufuatilia kwangu ngumi, mimi nadhani Mkongo anashinda.
Kwa nini unadhani Mkongo?
Kwa sababu yule ana uzoefu katika mechi za kimataifa, sababu nimeshaga mfuatilia kiundani zaidi. Kwa hiyo kiasi fulani karata yangu natupia Mkongo.
Kituo cha tamaduni cha Kukae Moto kinatarajia kuendelea na msimu wa tatu wa kutafuta vipaji vya mchezo wa breakdancing kwa ajili ya kuunda timu ya taifa itakayoshiriki katika michuano ya Olimpiki ya mwaka 2024 itakayofanyika nchini Paris kule Ufaransa. Viongozi wa sanaa hiyo wameelezea mchakato wao kuelekea kuwanasa washiriki wapya.
Ambayo kila b-boy ambaye anatakiwa kushiriki hayo ili kupata mabiboy kama 30 ambao kutengeneza timu ya taifa Tanzania kwenda kushiriki mashindano ya dunia ya Olympic ambayo nchini ambayo Ufaransa 2024, na kufanya competition hii ili kukusanya mabiboy yote Tanzania Kitu kimoja ili kutengeneza timu ya taifa, kama maona mpira vile timu ya Taifa Stars, ya tutengeneze timu kama hiyo ya taifa.
Kama unavyojua, kutokana na nchi yetu hii sanaa hii ya dance bado haijakuwa kihivyo ambavyo labda sisi tunatarajia ikue. Kwa hiyo ndo yani mikoa mingi sana madansa wapo wengi, lakini changamoto kama hizo, wengine nauli kuja kushiriki, wengine unakuta hata simu smartphone hawana, unaambia tu watume clip zao, lakini mwingine anakuambia hata smartphone hana. Lakini mwamko ni mkubwa sana, watu wengi wanatamani kuja kushiriki. Tulikuwa tunaiomba serikali hususan pia kwa waziri mwenye dhamana ya sanaa, utamaduni na michezo, wajaribu kutuwekea nguvu katika sekta hii ya dance, ili mradi kuhakikisha hizi changamoto ndogo ndogo za hawa madansa zinakuwa hazitokei na wao kufikia malengo yao. Ukiangalia madansa wengi sana wanapambana kwa nguvu zao na kwa uwezo wao, hawana backup nyuma ya kutosha ya kusema wataweza kufika pale ambapo wanahitaji kufika.
Wikendi hii Baraza la Michezo la Taifa BMT na viongozi wa riadha Tanzania walifanya mkutano kujadili kanuni mbalimbali za mchezo huo, ambapo viongozi mbalimbali wameeleza dhumuni kuu la mkutano huo.
Kikao hiki kimsingi kilikuwa ni kwa ajili ya kujadili kanuni ambazo zimependekezwa na Shirikisho la Riadha kwa ajili ya kusimamia uendeshaji wa mbio za barabarani Tanzania. Kwa hiyo tuliona ni vyema kanuni hizi kuziwasilisha mbele ya wadau ambao ni waandaaji wa hizo mbio kwa ajili ya kupata maoni yao. Tumekuwa na fursa nzuri sana ya kuzijadili, tumepokea maoni kutoka kwa wadau, tumepokea maelekezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa ambao tunaenda kuyafanyia kazi kwa pamoja na kuja kuwa na kanuni ambazo zitakuwa zinatimiza ya kila mmoja ambayo anatarajia kwa pande zote mbili za shirikisho, baraza pamoja na waandaaji. Lakini kikubwa tumepata fursa ya kujadili changamoto mbalimbali ambao waandaaji wa mbio za barabarani wanakutana nazo, na tunaahidi kama shirikisho tunaenda kuzifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba mchezo huu hasa kwa upande wa mbio za barabarani basi unaendelea kuwa na kuendelea kuboreka.
Tunaenda kuendeleza mchezo wenye misingi bora, mchezo wenye maslahi mapana kwa taifa letu pamoja na washiriki wote, yani wakimbiaji. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mwitikio ulikuwa mkubwa, tulikuwa na ushiriki mzuri sana wa hoja za leo. Kwa hiyo kanuni zote tumezipitia kadiri zilivyoletwa na tumeweza kutoa maboresho ambayo mbele ya safari tutaletewa kanuni ambazo ni msingi sahihi wa mchezo bora wa riadha nchini.
Timu ya waandishi wa habari wa Azam Media wikendi iliyopita ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya waandishi wa habari wa EFM na kuibuka na ushindi wa mabao 6-3. Mchezaji nyota wa Azam FC Rashid Hamisi maarufu Mandieta ameelezea umuhimu wa michezo hiyo katika sekta ya habari.
Kitu cha kwanza nafikiri ni mashirikiano. Unajua sio rahisi sana kwa majukumu, nature ya majukumu yetu kuweza kukutana kama hivi. Ukiacha tu kwamba lengo la kwanza ni mchezo wa mpira wa miguu, lakini lengo kubwa ni kutengeneza mashirikiano, udugu zaidi, kufahamiana. Inatutengenezea umoja kama namna ambavyo tumekuwa tukizungumza lugha moja. Sisi ni waandishi, kazi yetu ni kutoa habari kwenye jamii. Kwa hiyo tunapokutana tunakuwa tuna baada ya kucheza mechi kama hivi tunazungumza changamoto za hapa na pale ambazo tunakabiliana kwenye majukumu yetu ya kila siku, lakini kikubwa ni kuonyesha jumuiya, kuionyesha jamii kwamba sisi ni wamoja na tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa kuhamasisha jamii, as long as kwamba tunapopata nafasi tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa na kuonyesha kwamba umoja unawezekana.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ambapo kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki akiwemo mtozi Sauti ya Radi, mimi ni Akida Mpenja Kilango.